Kimari, KTN News, Taveta.
Now, the production of sorghum in the volatile Kerio Valley Triangle has helped reduce the cattle rustling menace and alleviated the high poverty levels in the conflict-prone regions of Elgeyo Marakwet County. When the government deployed heavy security to Kerio Valley, most of the farmers who had moved away from the area to safer grounds in the highlands of Chugor are now back to their farms. The relative calm in the region has made farmers soar greater. Elvis Koskei with that story.
Toa kichwa ile.
When Evans Ruto finished his secondary school in 2019, he had a dream of becoming a land surveyor and perhaps move out of his native Koitalal village in Arror Marakwet West, away from the perennial gun battles of the bandits. Evans also had a passion for farming, producing mangoes. He had made savings and invested by buying cows with intentions of selling at a later date. Unluckily, bandits raided his village and made away with his investments.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimeanzisha nilikuwa shule mpaka nimenunua ng'ombe yangu mbili nikaachia kwa mchomba. Sasa wakati wakavamia kwa ile wakachukua ng'ombe yangu. Sasa mimi kumaliza shule nikaanza maisha zero. Sasa nikaona ukulima hakuna mwenye anaweza kuchukua vitu yako kwa shamba. Nianza ni lime sorghum. Niliona area ya kwanza ni semi arid na hii sorghum ni toshana semi arid area.
Vita hata itaisha katika Rift Valley hii, itaisha katika Valley. Kwa sababu tukipata pesa hatutakumbuka kwenda kuiba ng'ombe ya jirani.
When the government deployed heavy security to the Kerio Valley Triangle, Evans and most farmers who had moved away from the area to safer grounds in the highlands of Chugor went back to farming. He planted Seredo sorghum variety during plant season in April after accessing it from the Elgeyo Marakwet County government that partners with the Kenya Breweries Company.
Lazima usweat kwanza ndio upate. Sasa niambia vijana heri mwenye analima kuliko mwenye anaiba. Ndio kusaidia hata nipate capital ya kuanza biashara. Ndio watoto wangu wakiwa kubwa nipate hata pesa ya kuweza kusupport hao nayo.
At neighboring Chegilet village is 35-year-old Alex Toroitich at his 6 acres sorghum farm. Alex, a class 8 dropout, has been a small-scale farmer doing beans, millet, green grams, and farming of red sorghum.
Nilikuwa sipati mapato kwa sababu jua ikikuja inapita na hiyo. Ni green gram tu ndio tulikuwa tunapata kiasi kiasi na wimbi.
Bandits had destroyed the water piping system laid by Kerio Valley Development Authority, rendering the land unproductive and unmanageable.
Tumekuwa na shida ya security to an extent, ungekuja hapa tungesimama hapa vile tunasimama saa hizi. Ya, tumekuwa na cattle rustling within this area to an extent, tulikuwa tumebaketi area. Hii area ilikuwa tu vukane bure, sababu hainge kalika hapa.
Insecurity sasa, at that time mwezi wa pili, January huko December, hii area hii unaona hii saa hii ilikuwa msituni tu.
Na tunaomba hiyo amani irudi kabisa, na tutaenda endelea na hii ukulima wetu, watoto wetu watasaidika.
Insecurity and banditry across the Kerio Valley Triangle made economic activities ground to a halt, but with a relative calm, farmers are expected to reap through agricultural activities. Elvis Kosgei, KTN News, Kerio Valley.
Moving on, the Kenya Airlift Program, which facilitates bright Kenyan STEM